Hii action mbele wameweka jirani hasa gari ya naniliu ya BGD kwamba mvua isinyeshe. Kwamba mvua isinyeshe. Rudi salama, amin. Jana leo naona polisi nisikia kelele zile nyingi sometimes. Punguza mwendo wewe pala ya gari nini Corolla zote ndio hivyo hivyo. Bwana, kuna kitu kimoja nataka niwaelezee mafans, baadhi ya subscribers wangu na watu wangu mnaonifuatilia kwa kuniangalia. Mi kamera ninayotumia ni ya kawaida sana. Kwa hiyo sasa kilichopo, hii kamera siwezi kuistabilize kama mnavyotaka, sababu mimi hii kamera nimevaa kwenye helmet. Sasa helmet, mtu anaendesha pikipiki, kusema utaitulizanisha hivi kamera itulie ni ngumu. Kwa lazima itakuwa inacheza cheza kwa sababu ya kichwa hakitulii hivi. Na hii kamera sio kwamba imefungwa na kuna kifaa ambacho kina stabilize imekifunga, yani kwamba Nikiwa hivi nairudisha katikati. Yaani hii kamera nikihama hivi kichwa nikichungulia na kamera nayo inachungulia. Nikienda hivi na kamera inaenda hivi. Kwa unakuta inakuwa inacheza cheza kamera, haitulii sehemu moja. Kwa hiyo ni changamoto hiyo naipata. Kwa hiyo watu wanaonifuatilia, wanao ni naniliu, nawashukuru sana kwa kunifuatilia na kunipa hayo maoni, ila swala la kustabilize kamera isicheze kwa kweli imenishinda. Najitahidi lakini kwa sababu mimi naendesha na lengo langu ni kuchukua movement za barabarani kama hivi ninavyotembea, kwamba nini kilichotokea barabarani, watu wanavyo overtake, magari yanavyotembea spidi, yanavyo nini. Mfano kama hii guta imepakia overweight, naona linalalamika tu, hilo guta haliwezi kudumu. Hilo ndo lengo langu, sio kwamba labda nachukua kwa ajili labda niuze, labda si nitafute chochote. Ni just a hobby tu, kwa sababu nina mipango ya kusafiri na pikipiki kubwa, kutembea tembea. Kwa hiyo nimeona ninunue hichi cha kuanzia, kwa sababu hii ni kamera ya kawaida tu ndogo, so zile nanilio zile GoPro zenyewe zile za bei mbaya. Hii ni ya kawaida tu, kama ya kufanyia mazoezi tu, wanaziita za kufanyia mazoezi. Maana kuna kamera za kufanyia kazi, alafu kuna kamera za kufanyia mazoezi. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inabidi tueleweshane hicho kitu. Kuna kamera ukiwa nayo hiyo ni kamera ya kuchukulia kabisa kitu official, ila kuna kamera ukiwa nayo sio ya kuchukulia, na yani ni kama wana fanya practical kwa hii, alafu baadaye sasa ukichukua ile yenyewe wewe ushajua changamoto za hivi na vile, unakuwa tayari. Kwa bwana, mnisamee, na siwezi kusema nisiposti, lengo langu litakuwa halijatimia, kwa sababu lengo langu ni kupata hizi dosari dosari, ili siku nikija kufanya kitu cha maana niwe najua. Na mimi sikuedit sijui nini, haya mambo bado yani sijajua kabisa. Kwa mimi video vyangu ninachojua ni kucompile, hichi kipande sikitaki nikikate basi, lakini masuala ya kuweka weka sawa picha sijui nini na vitu vidogo vidogo sana ambavyo mimi navifahamu. Kwa bwana, mniwie radhi bwana, kama inawezekana, kama unajua wewe ni nanili, naomba nipe contact zako ili nije unipe elimu kidogo, maana nao kupata watu wa kukufundisha namna gani ya kuchukua video hivi nao ni shughuli nyingine, kwa sababu hizi ni kazi za watu. Kwa mtu anaona akikufundisha kazi kama hiyo, anaona kama vile atakuwa kama kapoteza. Mfano mzuri tu, sisi tunarekodi, yani tunaenda kwenye mawaidha wapi tunarekodi, lakini ile kurekodi kwetu, kumbe kuna watu wanachukia, kuna watu hawataki turekodi, wanataka wao ile washaiona ni dini, wanataka wapewe ili wapate hela. Sasa mambo ya dini tena, mtu anataka apewe hela, ndugu yangu. Sisi tumeamua kujitolea tuweke kumbukumbu, hatuhitaji chochote. Tena kuna mijitu tena inaanza kuona kama sisi labda tuna sasa, ina maana tusirekodi tukaweka kumbukumbu kwa sababu eti wewe una maslahi nayo. Bwana, so ni kama hivi tu, ndio picha mbaya nini, lakini kumbukumbu tunazipata kidogo. Naona matukio barabarani kuko vipi. Saizi hata kama ukichukua ukifuatilia video unajua unaweza ukapata assumption fulani ya kwamba barabara bwana ya Mandela Road jamaa anapita kila siku, iko moja mbili tatu, siku fulani inakuwa iko hivi, siku fulani iko hivi, kwa unakuwa unapata picha bwana, kwa barabara hii jamaa anapita kila siku. Kama ni unataka kufuatilia, unakuwa unaweza kujua kwamba bwana Unaweza ukapata picha fulani ya kujua bwana, Mandela Road ya Mandela Road na ABC iko hivi na hivi na hivi, unakuwa unajua, na ndio lengo kujua, maana kufuatilia hizi barabara nako ni kazi. Kwa mtu ambaye ana project ya kutaka kujua jambo fulani kwenye road zetu hizi, anaweza akanicheki, mimi niko tayari kufanya naye kazi. Maana wanasema reality ni tofauti na story. Mimi natembea na reality, hali halisi. Kama saizi asubuhi nimetokea Ubungo Maji naelekea Kigamboni na rekodi hapa, na nacho rekodi nikija kuposti na posti reality, yani hali halisi ilivyo ya barabarani asubuhi ya leo kwenye hii barabara ninayopita Mandela Road Kigamboni, ile Tungi kule wapi Darajani Tungi, yani uhalisia wa barabara siku ya leo Jumapili. Na ndo kwa hiyo unaweza ukafanya na jioni pia, muda wote anapopita mimi na masiku. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza ana project, ana idea, anataka asaidiwe masuala ya barabarani, anaweza akanitumia tukafanya kazi. Na sio kazi, sio labda nitataka chochote, hata kama huna chochote, sababu hizi ni kama wanasema research. Sasa research inaweza isikusaidie wewe, wewe ukawa umefanya tu research kwa ukawa umefanya research umewaachia watu, watu inawasaidia, Mungu ndo atakulipa huko baadaye. Kwa hiyo bwana, mimi kama nafanya research ya tathmini, kwa mwisho wa siku unaweza ukaja ukaniuliza baadhi ya vitu kuhusiana na hii barabara, mimi tayari navijua, tayari na experience na hii barabara kwa muda mrefu. Najua barabara ikiwa na foleni natakiwa nipite vipi, upana wa naniliu wa katikati naweza nikapita au nisipite. Najua hapa kwa sehemu hii, sehemu ni hatari, sitakiwi kupita namna hii. Na hapa bwana, ukifika hata kama uko vipi, unatakiwa upige honi, sababu kuna maeneo mengine bwana kwenye hii barabara hata kama unaona mtu yupo amekuona, hakikisha unampigia honi. Ni moja ya tahadhari nyingi ambazo mimi nimezipitia. Yaani ni vitu ambavyo sio vya kudharau. Yaani haya magari makubwa haya, yaani usipuuzie hata chembe. Unahisi unataka kwenda, hata kama we msogelee karibu, mpigie honi, akipata kusikia tu. Yaani haitaki kunaniliwa hata chembe. Highway upande ule hutaki kupita, ukiona upande ule labda ndo hamna, ndo upite kule. Gari inatembea taratibu na wewe tembea taratibu, mshakuwa kuhamahama ovyo ovyo bila sababu ya msingi. Unaona kama huyo sijui kakumbwa na nini, sijui anaongea na simu sijui nini, kapunguza spidi kabisa, almost atakuwa anaongea na simu, au labda akaona kule ndo kwanza foleni ya hivi naenda, kwa sababu mpaka sisi tuje tupite hivi, na maana mpaka hii imalize, alafu ianze tena imalize na ya huku, ndo sisi tuweze kupita. Hizi ni moja ya sehemu hatari sana. Sijaruhusiwa hizo gari. Hatari.
Tunaweza tukapita kwa sababu basi bwana, ndio hivyo bwana. Kwa bwana, mimi bado niko kwenye training ya suit. Kwa tuvumiliane bwana, kwa wale mnaonifuatilia, najua wengi mpo kwa nia njema kabisa na mnapenda hizi harakati. Kama pale ni hatari, ila hapa sio hatari kabisa, pametulia, sababu barabara upande huu na huu haina nanilii, ila pale ni hatari. Na hapa ninakoenda hapa Kilwa Road nao ni hatari pia, mambo ya kuchoma tu bila kuna neleo, kwa kuongeza umakini. Chingine nilichokigundua, unataka kufanya jambo aisee, fanya, achana na habari za kuuliza uliza sana. Uliza sana utaweza kufanya unachotaka kufanya. Wewe unataka na jambo, fanya tu, anza kulifanya, marekebisho yatafuata baadaye, kwa sababu kwanza utakuwa ushalianza. Kwa hiyo baadaye ndo utakuja ulirekebishe kama kuna makosa makosa. Hapa pia panahitaji umakini sana, panahitaji uwaluwalu hapa, panahitaji uwaluwalu. Unatakiwa uiangalie gari inapotoka, sababu hamna taa. Na kikubwa ni kumuomba Mungu tu. Barabarani mambo ni mengi, mambo ni mengi, vyombo visituzalilishe. Na maana kila nikianza kuendesha pikipiki, safari ikianza, lazima niombe dua, Mungu asije chombo hichi kisije kikanizalilisha. Maana kuna muda ufanye maamuzi wewe, kinafanya maamuzi chombo au mahadimu wale unaotembea nao. Kwa kuna muda inabidi umuombe Mungu na chombo ukiombee Mungu kwamba kisikuzalilishe, maana kikikubwaga kimekuzalilisha, kikikupeleka ukagongwa kimekuzalilisha, kwa sababu wewe ndo unaitumia, wewe si ndo unaendesha. Kwa kitendo cha kuwepo kukanyaga breki alafu chenyewe kimekataa au kimefeli, tayari kishakuzalilisha hiyo. Ndio maana tunakiombea dua wa Mungu, tunakiombea ile aya ile, ili Mungu akifanyie sahali na kisikuzalilishe. Pindi kinapokuwa na ubovu, kitengeneze, kitengeneze kwa wakati. Na kuna muda chombo kinaweza kikawa kibovu, lakini ukastukizia unaendesha tu. Sasa ukiombei dua bwana, nacho kinakwambia subiri tu. Nataka kila kitu nikukumbushe, wewe si ndio unaendesha, subiri sasa, ipo siku yako tu. Na hiyo bwana, hivi vyombo hivi vya moto hivi bwana, vya kuombea dua sana, sasa kwa wale ambao tuna drive, na mwisho wa siku ukipata ajali wewe ndio unaonekana umezingua, sio chombo. Sababu kama ni chombo wewe ulitakiwa ulimuona breki hazishiki, ulitakiwa, kwa sababu haziwezi kukua hazishiki ghafla. Breki zinaanzaga taratibu, hazishiki vizuri, tap tap naanza wewe.
Mwisho hakishiki kabisa. Bwana ndio hivyo bwana. Unaona tu hawa njaa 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 washakaa. Nazingua nini?
Mvua bado haijanyesha, yaani nataka maji yajae, ndio mvua ipige siku tatu, lakini mpaka saa hizi maeneo haya bado maji, hata pale mto ule haujashusha maji. Kwa mvua imenyesha kubwa, lakini huku bado Kigamboni haijanyesha kubwa.
Pia tunakumbushana bwana, tahadhari muhimu. Hakunaka ajali ya bahati mbaya. Ajali zote kuna mmoja lazima anakuwa ashaiona inatokea. Kwa hiyo unapohisi mwenzako kajisahau, mshtue hata kama atakasirika. Usisubiri pa mmekutana mshababuana ndio unaanza kujilaumu nafsi yako, au unaanza kumlaumu yeye, oh, umekosea sio? Ukishaanza kuona unamlaumu mwenzako, jua wewe ndio uliyekosea au yeye ndo kakosea. Kwa kuepusha hayo, ni bora kamtahadharisha mtu mapema, madamu umemuona huyu bwana kawa careless hapa atasababisha ajali, mpigie honi. Na maana tunasema honi kitu cha muhimu sana, au kama unaweza simama yeye apite au afanye nini. Usianze kusema atashaka, atataona, atanisikia au atafanya hivi. Yeye atanisikia au atafanya hivi, hiyo ndio mwisho wa siku mnakutana katikati, au kashakubabua akakuumiza mguu, ajali, mnapoteza muda nini. Pia wale wazee wa kwamba oh, sitaki kelele, tuache hizo mambo bwana. Humu barabarani kila kitu kilichowekwa kwenye pikipiki au gari kimewekwa ili kitumike. Kwa mtu anapopiga honi usianze kumuona kama ana kero vile. Yeye kashaona hapa kunahitajika honi, akaona ni sahihi kupiga honi. Sasa unaanza kumuona mwenzako hajui kupiga na anakupigia kelele tena. Wewe kama umeona yeye sio sahihi, mwenzako yeye kaona ni sahihi, na ndo muda wake wa kutumia honi, sababu ni moja ya vitu ambavyo vimewekwa kwa ajili ya nini ya safety kwenye pikipiki, kwenye magari. Sasa mtu unalikuta linatembea na gari au pikipiki, yeye anaweza akaona hata mtu ana hiari asimame asimpigie honi kumtahadharisha, yani apigi honi kabisa. Yaani ukishajiona utumii honi, moja ya vitu ambavyo ndio maana hata kwenye gari honi ipo kwenye steering, haipo kwenye miguu, yani ipo kwenye mikono hapa mbele kabisa. Kwa nini isingewekwa huko chini huko kwenye miguu? Kwa nini imewekwa kwenye steering? Sio kwa sababu ndio kitu cha kwanza ambacho kinahitajika. Kwa hiyo kuna vitu bwana sio vya kupuuza. Tuache slow mambo ya kizamani, na ndio maana hata moto ukitokea sehemu, kinachoanza kinachotakiwa kutoa taarifa cha kwanza ni king'ola, kelele, watu wajue tahadhari hiyo, hata huko wapi, sehemu zote. Kwa hiyo ukiona pikipiki yako au gari lako honi imeharibika, jitahidi ukaitengeneze kwa haraka, sababu yenyewe kwanza inapigwa tu basi imeacha, tofauti na mabreki, kwa sababu mabreki unashikashika mara kwa mara. Kujifanya unajua sana kuendesha gari, si unatumia tumia mabreki si manini, oh, yatakutoa show siku. Basi bwana, ndio hivyo bwana. Kwa elini kwa muda huu, tutaonana baadaye jioni tena. Mimi si nimemaliza ya asubuhi.